Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkuu wa wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam Bwana Hashimu Mgandilwa amewataka vijana katika wilaya hiyo kuhakikisha wanashirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya ambayo ni hatari kwa maendeleo ya maisha yao. Mkuu huyo wa wilaya ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na katibu tawala wa wilaya hiyo Bi Recho Mhando wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana waendesha bodaboda na bajaji katika wilaya hiyo.
Hapa tuko vijana, tuambizane ukweli, hii vita ni ya kwetu sote. Naomba tupambane na matumizi ya dawa za kulevya na msiwe na vishawishi. Kitu ambacho unaambiwa acha, hakina faida kwako, kina madhara kwa taifa na kizazi chako, unaacha kwa sababu madhara yako wazi. Mimi nafikiri tuwe wa mabalozi wazuri katika kupambana na matumizi ya dawa za kulevya. Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Taifa likiteketea na matumizi ya dawa za kulevya, hakutakuwa na nguvu kazi. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anathamini vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa, ndio wanaotakiwa kujenga taifa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwananyamala na Kinondoni Biafra jijini Dar es Salaam wameikumbusha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuitengeneza barabara ya Dunga, hasa kipindi hiki ambapo nchi inaelekea kwenye msimu wa mvua za masika. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema kipindi cha mvua barabara hiyo inashindwa kupitika kutokana na maji mengi kutuama barabarani na kuingia hadi ndani ya nyumba zilizopo pembezoni.
Hii hali ya barabara ni mbaya sana kwa sababu nini? Toka waje waanze kubomoa hii barabara zaidi ya miaka 2 tunapata tabu sana sehemu kuanzia hii hapa pale mpaka hapa ni shida mvua ikinyesha. Kwa hiyo tunachoomba kama kuna uwezekano wote tupate msaada wote watutengenezee hichi kipande tu hapa mpaka pale tupate unafuu.
Tunaombeni jamani, mtusaidie sana, waje kutusaidia hii barabara waijenge, na si wananchi angalau tujue kabisa kwamba tuna serikali yetu inatuthamini si wananchi. Lakini sisi tunapiga kura, tunachagua viongozi, lakini viongozi wenyewe ndio hivyo, danadana nyingi.
Kwa kweli barabara inakera sana yani. Ila kwa vile hatuna uwezo wa kuitengeneza si wenyewe, basi tunatembeza hivyo hivyo, tunapisha gari letu yani. Lakini kweli inaua magari mengi sana. Kwanza kabisa ni madimbwi yani, alafu gari haziwezi kupita huko, lazima tubadilishe njia ya kupita yani. Kwa sababu hata nafasi yenyewe ya kupita inakuwa hamna, kwa sababu mabwawa yanakuwa mengi yani.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam linakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa magari pale kunapotokea tukio la moto na hivyo kulazimika kuomba gari kutoka manispaa ya Ilala au Temeke. Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika eneo la Kigamboni, Castrol Wila, amesema wakati mwingine wanachelewa kufika eneo la tukio kutokana na changamoto hiyo, na hivyo amewataka wananchi wa Kigamboni kutoa taarifa za tukio mapema kwa lengo la kuona namna ya kupata gari na kuliwahi tukio husika.
Si kwamba kuna uongo hapo, kuna ukweli, naomba niweke wazi. Nikizungumza hivyo, tukiangalia tukio la Kipunguni A, angalia tukio limetokea saa ngapi? Tumeenda majira asubuhi, tukio toka usiku limetokea. Limetokea tukio la Kipunguni A, walifariki watu 6. Tukiangalia tukio la Buguruni, tumeenda baada ya masaa 2 ama 3. Nadhani tukio la mwisho lilotupigia makofi wananchi ilikuwa ni la UDA. Wanashangaa tumewahi. Kijiji Beach alifurahi tumewahi, japo tulichelewa kama dakika, tulifika ndani ya dakika 45. Lakini mwambie tunatokea Kinondoni, alifurahi. Ni kwa sababu gani? Binafsi kigezo cha kuchelewa huwa nakataa, lakini kadi wewe utakapochelewa kutupa taarifa, sisi ndivyo tutakapochelewa kufika kwenye nini? Kwenye tukio.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.